Biblia Takatifu inathibitisha kwa hoja tano kuwa Krismasi inayoadhimishwa kila tarehe 25 Desemba siyo sikukuu ya Kikristo, siyo sikukuu ya kibibilia, wala siyo sikukuu ya Kiyahudi. Sababu ya kwanza, mitume wa Bwana Yesu Kristo hawakusherekea Krismasi. Na kumbuka, maandiko yanasisitiza katika kitabu cha Waefeso sura ya 2 ule mstari wa 20 kusema, mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Maana yake tunapaswa kufanya yale tu mitume na manabii walifanya. Kama hawakuadhimisha Krismasi, na sisi haitupasi kwa vyovyote kuadhimisha Krismasi. Mtume Paulo kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu anasema akiongeza katika Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 10 akisema, kwa kadiri ya neema ya Mungu niliyopewa mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima, naliuweka msingi, na mtu mwingine anajenga juu yake, lakini kila mtu na aangalie jinsi anavyojenga juu yake. Kwa hiyo ni lazima imani yetu ijengwe kwenye msingi sahihi wa mafundisho ya mitume na manabii na sio vinginevyo. Mitume wa Bwana Yesu hawakusherehekea Krismasi. Kama wangalisherehekea birthday ya Bwana Yesu, basi ingeandikwa katika Biblia, hasa katika kitabu cha Matendo ya Mitume, maana kina ripoti matukio mengi yaliyofanyika na mitume wa Bwana Yesu Kristo na Wakristo wa mwanzo baada ya Bwana Yesu kufa na kufufuka. Tunasoma katika historia ya kanisa kwamba Bwana Yesu alizaliwa mwaka moja na kutufia msalabani mwaka 33. Tangu mwaka 33 mpaka Bwana Yesu anamtokea Mtume Paulo na kumpa agizo la kuhubiri Injili duniani kote, miaka kuanzia 40 hapo, miaka 40, miaka ya 50, mitume waliomtangulia Paulo kama Mtume Petro na mitume wengine tayari walikuwa na zaidi ya miaka 10 ya huduma, lakini katika miaka hiyo yote hatujaona popote wakiadhimisha Krismasi. Na tunasoma Matendo 26 kuanzia mstari wa 12. Basi katika kazi hiyo nilipokuwa nikienda Dameski, huyo ni Mtume Paulo anathibitisha, anasema basi katika kazi hiyo nilipokuwa nikienda Dameski, mwenye mamlaka na maagizo ya wakuu wa makuhani, e mfalme, ndipo wakati wa dhuhuri njiani naliona nuru inayotoka mbinguni ipitayo mwangaza wa jua, ikinimulikia mimi na wale waliofuatana nami pande zote. Tukaanguka nchi sote. Nikasikia sauti ikisema nami kwa lugha ya Kiebrania, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Ni vigumu kwako kupiga mateke mchoko. Nami nikasema, wewe u nani Bwana? Bwana akaniambia, mimi ni Yesu ambaye wewe unaniudhi. Lakini inuka usimame kwa miguu yako, maana nimekutokea kwa sababu hii, nikuweke wewe uwe mtumishi na shahidi wa mambo haya uliyoyaona na wa mambo ambayo katika hayo nitajidhihirisha kwako. Anaendelea, nikikuokoa na watu wako, yani Israeli, na watu wa mataifa ambao Bwana Yesu alimtuma Paulo awaendee. Lakini hata baada ya kuongoka kwa Sauli na kuitwa Mtume Paulo na kuanza kuhubiri Injili kwa zile miaka 40, miaka 50 na kuendelea mpaka kifo chake miaka ya 64 huko, tunaona kamwe kamwe Mtume Paulo hajawahi kutaja Krismasi wala kuagiza makanisa kuadhimisha tarehe 25 kuwa ndiyo birthday ya Bwana Yesu. Tunajiuliza swali, kama kuzaliwa kwa Bwana Yesu ni muhimu namna hii, lakini kwa nini mitume wa Bwana Yesu Kristo hawakuadhimisha Krismasi? Sababu ni kwamba kuzaliwa kwa Bwana Yesu ni tukio kubwa la ukombozi wa mwanadamu.
ambalo lapaswa kuadhimisha sio siku moja, kila siku maishani mwetu, kwa kuwa ilikuwa ni Yehova Mungu Baba wa mbinguni alijifanyia mwili ndani ya tumbo la Bikira Mariamu ili azaliwe kama mwanadamu na kuwa mkombozi wa dunia nzima. Tunasoma katika Isaya sura ya 9 mstari wa 6. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Huyo mtoto anayezaliwa ndiye mwili ambao ndani yake anakaa au alikaa Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Tukio kubwa kama hili sio la kufanyiwa mzaa kwa sherehe ya siku moja, ni kumbukizi ya kila siku maisha yetu yote. Ndiyo maana mitume wa Bwana Yesu Kristo hawakuisherekea Krismasi kwamba kumbukizi ya siku moja, la hasha. Sababu ya pili, Bwana Yesu Kristo kamwe hakuzaliwa Desemba 25. Biblia inaonyesha wazi Bwana wetu Yesu Kristo hakuzaliwa tarehe 25 Desemba. Tunasoma katika kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 26, Biblia inasema mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Tunaona pale hapa Mariamu anajiwa na malaika na uhai wa Mungu unaingia ndani ya tumbo lake la uzazi mwezi wa sita. Nakumbuka mtoto huyu ilimpasa kuzaliwa kwa hatua za kibinadamu kama watoto wengine, kwa sababu ndani alikuwa Mungu lakini mwili ulikuwa ni wa kibinadamu. Tunathibitisha katika Timotheo wa kwanza sura ya 2 ule mstari wa 5. Kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu. Sasa tunafahamu kwa kawaida mwanadamu hukaa tumboni miezi 9. Tuhesabu kuanzia mwezi wa sita alipojiwa na malaika na uhai wa Mungu kuingia ndani ya tumbo la Mariamu. Tunachukua kuanzia mwezi wa sita, kwa hiyo tunaweza kuhesabu mwezi wa saba, mwezi wa nane, mwezi wa tisa, mwezi wa 10, mwezi wa 11, mwezi wa 12, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, ndio inajaa miezi 9. Tangu kutungwa mimba mpaka miezi 9 inajaa ni mwezi wa tatu. Maana yake mwezi wa 4 hivi Bwana Yesu ndio alizaliwa katika mwili, sio Desemba, mwezi wa 4 hivi kwa hesabu za kibibilia. Swali tunajiuliza, kama kibibilia Yesu alizaliwa mwezi wa 4 hivi, kwa nini madhehebu na makanisa wanang'ang'ania kuadhimisha kuzaliwa kwa Yesu Desemba 25? Jibu ni kwamba hiyo siyo kumbukizi au siyo adhimisho la kuzaliwa kwa Bwana Yesu Kristo. Kihistoria, huko Rumi walikuwa wanamuabudu mungu jua, yaani sun god, ambapo tarehe 21 Desemba mpaka tarehe 25 Desemba, wakati wa jua lilikuwa jua kali kipindi hicho, walikuwa wakiazimisha siku ya kuzaliwa ya mungu jua, yaani the sun god birthday. Kwa hiyo adhimisho au kumbukizi la kuzaliwa kwa mungu jua tarehe 21 Desemba mpaka tarehe 25 Desemba ndiyo leo inaitwa Krismasi. Sasa kwa kuwa watu wale wamepata mwanga wa imani ya Kikristo, Viongozi wakaamua kuendeleza imani hii ya kipagani huko Rumi ya kuzaliwa mungu jua kwa siri, kwa kuificha nyuma ya tamshi kuwa siku hiyo ni adhimisho la kuzaliwa Yesu Kristo mwana wa Mungu. Lakini ukweli bado ni kuendelea kwa kuadhimisha kuzaliwa kwa sun god, yaani mungu jua, kwa kuwa tarehe hiyo haina mahusiano yoyote na kuzaliwa kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa kuwa hakuzaliwa Desemba kibibilia. Sababu ya tatu, Bwana Yesu hapewi uzito unaostahili katika sikukuu hii ya Krismasi. Katika sikukuu hii nafasi ya Bwana Yesu amechukua Santa Claus, Baba Krismasi. Ukitaja Krismasi, wazo linalokuja ni Baba Krismasi, kumnunua Baba Krismasi, huyo mdoli, kumweka nyumbani, kwenye sehemu za biashara na kazi, sehemu mbalimbali za umma. Ni habari za Kris Kringle na maigizo mbalimbali na nyimbo zake. Jiulize, Baba Krismasi anahusika vipi na kuzaliwa kwa mwana wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu? Leo jiulize tena, ule mti wa Krismasi ule ni wa nini? Unawakilisha nini? Una mahusiano gani na kuzaliwa kwa Yesu Kristo? Watu wamevuviwa roho za kipagani mpaka hawajui tena wanachokifanya. Huko ni kushiriki ibada za kipagani za miungu ya Rumi. Bwana Yesu anasisitiza katika Marko 7 kuanzia mstari wa 6, anasema Isaya alitabiri vema juu yenu ninyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hawa uniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Watu wanafuata mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu, wanaacha mafundisho ya Bwana Yesu Kristo na mitume wake. Watu wako mbali na Bwana Yesu na wanakumbatia ibada hizi za miungu mingine. Sababu ya nne, Bwana Yesu hayupo kwenye neno Krismasi. Shetani amehakikisha watu wanarudi kwenye lengo la asili la sikukuu hii ya Krismasi kwa kuondoa viashiria vyovyote vya jina la Kristo katika kuandika au kutamka sikukuu hii. Hapo mwanzo ilikuwa ni Christ Mass, yaani mkusanyiko wa Kristo, watu wanaoadhimisha kuzaliwa kwa Kristo, kuonyesha kwamba hii sikukuu haimuhusu. Tazama maandishi mengi siku hizi, mahali pa Christ wameweka X. Kwa badala ya kuwa ni Christ Mass, leo ni X Mass. Usishangae. Sheria ya uzao katika Mwanzo 1:24 inasema kila mbegu na izae kwa jinsi yake. Kwa hiyo mbegu hii iliyoizaa sikukuu ya Krismasi sio mbegu ya Kikristo. Kwa hiyo lazima tutarajie, tutegemee majina haya ya kumkashifu Bwana wetu Yesu Kristo ndani ya sikukuu hii. Lakini kuna onyo la Mungu katika Wagalatia 6 ule mstari wa 7. Mungu anaonya akisema, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Sababu ya tano, Krismasi inasherehekewa kwa namna inayopinga Biblia na Ukristo. Kama Krismasi ingekuwa kuadhimisha kuzaliwa kwa Yesu, mkombozi wa ulimwengu, watu walipaswa kuwa makanisani wakimshukuru Mungu kwa machozi ya asante, kuimba nyimbo za shukurani na kumwomba kwa uchaji sana kwamba kusudi la Yesu kuja litimie maishani mwao kwa kuwawezesha kuishi maisha masafi mbali na dhambi, kuishi maisha matakatifu. Lakini badala yake ndiyo siku ya kujipamba, siku ya kuvaa nguo mpya, viatu vipya, kofia mpya, mambo mapya, mambo ya kidunia badala ya mambo ya uchaji ya kimbinguni. Nyumba za Wakristo badala ya kuwa madhabahu Za shukrani kwa Mungu kwa kumleta mwanao wa pekee Yesu Kristo kwa ajili ya ondoleo la dhambi zetu. Ndio siku ya kuleta Biblia nyingi nyumbani, vitu vinavyohusiana na Yesu Yesu, yani vitu vya kimungu Mungu viingie ndani ya nyumba za Wakristo na ndani ya mioyo ya Wakristo. Lakini ndio kipindi kuna kuletwa midoli ya Baba Krismasi, miti ya Krismasi na mambo mengi ambayo hayana mahusiano yoyote na adhimisho la kuzaliwa kihalisi kwa mkombozi wa ulimwengu huu. Siku hiyo badala ya kuwa ndio siku ya kutafakari upendo wa Mungu na kutenda mema, badala yake ndio siku ya kulewa pombe, kuvuta sigara nyingi. Vijana wa kike na wa kiume ndio siku ya kuachiliwa kwao, kwenda kwenye maeneo ya anasa, kwenda kwenye madisko, kufanya uasherati na uchafu wa kila namna. Hii inaonyesha kwa sababu hizi tano, inaonyesha kwa vyovyote vile sikukuu hii siyo sikukuu ya kibibilia. Wagalatia 1 mstari wa 8. Mungu anaendelea kuonya, lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiri, na alaaniwe. Kwa hiyo hakuna Krismasi kwenye Biblia kwamba tarehe 25 Desemba ndio siku ya kuadhimisha. Kwa hiyo ikimbie laana ya kufuata mafundisho ambayo Bwana Yesu hakuagiza, mitume wake hawakuyafundisha, yalianza baadaye sana, zaidi ya miaka 320 huko zaidi baadaye sana, yalianzishwa na kanisa fulani, ila siyo fundisho la kibibilia. Nikudokeze, maandiko yanasema nchi isiyo na nabii, hiyo nchi itaangamia. Kizazi hiki kinaangamia kwa sababu wameshindwa kusikiliza sauti ya Mungu kupitia nabii wake aliyemleta kutimiza Malaki 4:5-6, ya kwamba Mungu atamleta Eliya nabii kuja kuturudisha kwenye imani ya mitume na manabii ambayo inaeleza uhalisi na usahihi wa Ukristo. Nikuongezee tena, hii ni saa ya kurudi kwenye ukweli wa maandiko, kwa sababu siku zimekwisha. Muda sio mrefu Mungu atakwenda kuiangamiza dunia hii. Na usikubali ibada zako zote ziwe bure kwa sababu ya mafundisho ya wanadamu. Marko 7:7 maandiko yanasema, nao waniabudu bure wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Na kusi badili mtazamo leo, pokea wokovu wa kweli. Tupo wakati wa mwisho. Shalom, na Mungu akubariki sana.